Haleluya! Karibu tena, ni wakati wa kuomba. Tuombe pamoja. Na wakati huu, hii ni sala ambayo tuombe pamoja mahususi kabisa kwa ajili ya kuponya na kukinga dhidi ya COVID. Corona sasa imekuwa ni shida, na nimekuwa napokea simu nyingi kutoka watu mbalimbali wakiwa na shida, kikuelezea unaona shida ni hiyo hiyo. Nashukuru Mungu, watu wote ambao nimeomba nao Mungu amewaponya na wanaendelea vizuri. Lakini ukweli ni kwamba hali inatakiwa tahadhari kubwa zaidi. Chukua tahadhari kubwa zaidi kwa sababu maambukizi sasa ni makubwa. Chukua tahadhari kama serikali inavyoeleza, taratibu za tiba zinavyoeleza, chukua tahadhari ya kutosha. Lakini pamoja na hiyo tahadhari ya kutosha, corona ina sehemu mbili. Na corona virus ambayo imekuwepo miaka yote, lakini kuna pepo la corona ambalo limeamua kutumia wale virusi ili kuleta uharibifu na mauti kwa watu. Kwa hiyo maombi haya Mungu atayatumia kupiga hilo pepo na kuponya huo ugonjwa katika jina la Yesu Kristo. Some maandiko, maana kila tunalolifanya tunalifanya katika mwanga, katika nuru ya neno la Mungu. Kitabu cha Mathayo Injili sura ile ya 8 mstari wa 14 hadi mstari ule wa 17. Biblia inasema, hata Yesu alipofika nyumbani kwa Petro, akamwona mkwe wa Petro, mamaye mkewe, amelala kitandani, hawezi homa. Akamgusa mkono, homa ikamwacha, naye akaondoka akawatumikia. Hata kulipokuwa jioni, wakamletea wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawaponya wote waliokuwa hawawezi, ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu. Hiyo ni kazi ya Yesu, kutoa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu, ni pamoja na magonjwa ya korona. Katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Yeye ni Mungu anayeponya, yeye ni Mungu anayeokoa. Ni Mungu anataka siku zako za kuishi zitimie kama alivyozikusudia, na ndiyo maana yuko tayari kukuponya. Usife kwa sababu shetani ametaka ufe. Usife kwa sababu shetani anakuua na mapepo. Sasa korona inakuua. Hapana. Siku yako ikifika, Mungu akuchukue uondoke, kwa sababu siku zako zimetimia. Katika jina la Yesu Kristo, nguvu za Mungu zije juu yako, na nguvu za Mungu zinazoponya zikurehemu katika jina la Yesu Kristo. Upokee rehema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea rehema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Maana Biblia inasema ni kwa huruma za Mungu ya kwamba hatuangamii, maana rehema zake ni mpya kila siku asubuhi. Kwa huruma ya Mungu korona isikuangamize katika jina la Yesu Kristo. Kwa huruma ya Mungu korona isikuangamize katika jina la Yesu Kristo. Pokea msamaha wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea huruma ya Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea msamaha wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ni Mungu mwenye kusamehe. Hakuna dhambi ambayo Mungu hawezi kusamehe. Kila dhambi utakayoiungama, utakayoitubu kwake kwa dhati, Mungu atakusamehe, isipokuwa ile dhambi ambayo hujaitubu, hujaiungama mbele zake. Pokea kwa jina la Yesu Kristo huruma ya Mungu na msamaha wa Mungu ukufunike katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu takatifu ya Yesu Kristo, utakasike kuanzia utosini mpaka kwenye nyayo za miguu yako. Damu ya Yesu Kristo ingie ndani ya mwili wako. Damu ya Yesu Kristo ingie ndani ya mwili wako, ikutakase, ikufungue katika jina la Yesu Kristo. Damu yako itakasike, damu yako itakasike, damu yako itakasike. Mfumo wa damu kae sawasawa katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea pepo la korona kwa damu ya Yesu Kristo. Pepo korona, toka kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa damu ya Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo korona, popote ulipo ndani ya mtu huyu, ninaamuru mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Achia mwili wake na sumu yoyote ulioweka ndani yake kwa ajili ya kumuua, uotoke nayo katika jina la Yesu. Toka na sumu yako kwa damu ya Yesu Kristo.
Pepo korona, toka na sumu yako ndani ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Pepo korona mwachie kwa funguo za Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Ninakufungua kwenye kifungo cha huyo pepo korona, ufunguliwe kutoka kwenye kifungo cha mauti, maana pepo korona anakufunga kwenye kifungo cha mauti ili ufe. Kwa jina la Yesu Kristo uachiliwe na hicho kifungo cha mauti. Funguka kutoka kwenye hicho kifungo cha mauti kwa jina la Yesu Kristo. Pepo korona, mauti ya korona, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Funguka kwa damu ya Yesu Kristo. Funguka kwa moto wa Roho Mtakatifu. Funguka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hiyo roho ya korona, mauti ya korona ikuachie na uwe huru. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa jina la Yesu Kristo. Uwe huru kwa damu ya Yesu Kristo, kwa moto wa Roho Mtakatifu, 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 kwa moto wa Roho Mtakatifu. Uwe huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu kutakase, moto wa Roho Mtakatifu kufungue kuanzia utosini mpaka nyayo za miguu yako. Mfumo wako wa hewa uachiliwe, mfumo wako wa hewa utakasike, mfumo wako wa hewa, mapafu yako yatakasike, mapafu yako yatakasike, na system nzima ya upumuaji itakasike na iwe huru, itakasike iwe huru, itakasike iwe huru. Takasika mfumo wa hewa, takasika mfumo wa upumuaji. Kae sawa sawa kwa jina la Yesu Kristo. Kaa sawa sawa kwa damu ya Yesu Kristo. Kaa sawa sawa, funguka kwa jina la Yesu Kristo. Mapafu yako yaachiliwe, mapafu yako yapone, mfumo wa hewa upone, mfumo wa upumuaji upone, mfumo wa upumuaji upone katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Damu ya Yesu Kristo, naachilia moto wa Roho Mtakatifu kwenye mfumo wako wa damu, kwenye mzunguko wako wa damu, kwenye mishipa ya damu, mwili mzima, kuanzia kwenye moyo wako. Kama kuna kuganda kwa damu, damu yoyote iliyoganda kama madhara ya korona, kwa damu ya Yesu Kristo, hiyo damu yeyuke, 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 damu flow. Yes, flow ya damu iwe kawaida. Mtiririko wa damu kwenye mwili wako, kwenye mishipa yako, kila sehemu ya mshipa yako ipokee kiwango cha damu kinachotakiwa kwa jina la Yesu Kristo. Ipokee mtiririko wa damu unaotakiwa katika jina la Yesu Kristo. Moyo wako ufanye kazi sawa sawa, moyo wako ufanye kazi sawa sawa. Pressure, shinikizo la damu liwe nomo, shinikizo la damu liwe la kawaida katika jina la Yesu Kristo, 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 kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, uwe huru, uwe huru, uwe huru, uwe huru. Mungu akupe nguvu, achilie nguvu ndani ya mwili wako. Kuna kulegea kwa aina yoyote ile, Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie nguvu, Mungu aachilie nguvu ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Kuishiwa kwa nguvu, Mungu aachilie nguvu. Flow ya oxygen kwa damu ya Yesu Kristo iwe kawaida. Pokea kiwango cha oxygen kinachotakiwa kwenye mwili wako katika jina la Yesu Kristo. Pokea kiwango cha oxygen, kiwango cha oxygen kinachotakiwa, kiwango cha oxygen kinachotakiwa, kiwango cha oxygen kinachotakiwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kiwango cha oxygen kinachotakiwa kwenye mwili wako, flow iwe normal, flow iwe normal, flow iwe normal. Mtiririko wa kawaida wa oxygen kwenye mwili wako, kiwango kinachotakiwa kipatikane kwa sasa katika jina la Yesu Kristo. Maumivu yoyote kwenye mwili wako yaondoke, maumivu yoyote kwenye mwili wako yaondoke, maumivu yoyote kwenye mwili wako yaishe katika jina lenye nguvu na uweza la Yesu Kristo. Maumivu ya aina yoyote yaishe, maumivu ya aina yoyote yaishe, maumivu ya aina yoyote yaishe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Uwe huru na uwe mzima, uwe huru na uwe mzima. Biblia inasema Yesu aliwaponya wote. Akuponye katika jina la Yesu Kristo, bila kujalisha mahusiano yako na yeye yakoje. Anataka akuokoe, anataka akuponye, ili ujue yeye ni Bwana na yeye ni Mwokozi. Umpe nafasi kwenye maisha yako, na Mungu ambaye amekuponya, unapotoka kwenye hali hiyo, umkumbuke huyu Mungu na wala usije ukamwacha, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inuka kwa damu ya Yesu Kristo, Inuka uende, inuka uende, kiri uzima wako, kiri uzima wako. Anza kumshukuru Mungu kwa kukuponya. Anza kusema Yesu asante, asante Yesu kwa kuniponya, asante Yesu kwa kunifungua, asante Yesu kwa kuniweka huru, asante Yesu kwa kunifungua. Umeniokoa na corona, umeniokoa na mauti ya corona. Kiri uzima sasa, kiri uzima, kiri uzima. Sitakufa, nitaishi, niyatangaze matendo makuu ya Mungu. Kiri uzima huo, kiri uzima wa Mungu. Sitakufa, corona, COVID hautaniua katika jina la Yesu Kristo. Nitaishi ili nitangaze matendo makuu ya Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea uzima, pokea afya njema, pokea uzima, pokea afya njema, pokea uzima, pokea afya njema, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima katika jina la Yesu Kristo. Na Mungu awaponye wataalamu wa afya, madaktari, wahudumu wa afya. Mungu awalinde, Mungu awakinge dhidi ya maambukizi. Wataalamu wote, madaktari, manesi na wahudumu wote wa afya, Mungu awalinde mnaposimama kwa ajili ya kutetea uhai, mnaposimama kwa ajili ya uzima wa watu, mnaposimama kwa ajili ya afya za watu. Mungu awalinde, Mungu awakinge. Na kama wapo miongoni mwenu waliopata maambukizi, Mungu awaponye kwa wepesi, Mungu awaponye, Mungu awafungue na Mungu awaweke huru katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba kwa ajili ya anti-coronavirus system. Mungu aiweke ndani ya mwili wako. Mungu akuwekee kinga dhidi ya maambukizi ya corona katika jina la Yesu Kristo. Corona nimekwambia ni pepo, ni nguvu. Ukiwa na nguvu ya Mungu, Mungu anaweza akakulinda, Mungu anaweza akakukinga. Maana pamoja na hatua tunazozichukua za kidaktari, za kitaalamu, za kujikinga na ugonjwa huu, lakini unahitaji nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu ikija hapo, mambo yatafanya kazi vizuri. Njia hizi zilizoshauriwa zitafanya kazi vizuri kama nguvu ya Mungu ipo. Kwa hiyo Mungu aachilie neema, aachilie nguvu ndani yako ya kukukinga dhidi ya maambukizi. Ukingwe dhidi ya maambukizi. Aweke ndani yako anti-coronavirus system itakayohakikisha hakuna maambukizi, hakuna maambukizi, hakuna kuumwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo kinga, pokea hiyo kinga, pokea hiyo kinga, pokea hiyo kinga. Ni nguvu ya Mungu, ni neema ya Mungu, ni neema ya Mungu, neema ya kukukinga na maambukizi ya corona COVID-19 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kukinga na magonjwa ya corona, neema ya kukinga, neema ya kukukinga na magonjwa ya corona na nguvu ya kukuhifadhi katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Madhara yoyote yanayotokana na huo ugonjwa ndani ya mwili wako yaishe, yaishe, yaishe katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Amini Mungu amekuponya, na kili uponyaji wako, kili uzima wako, kili uzima wako. Watu ambao nimesali nao kwa njia ya simu wamenipa ripoti za uzima na wanaendelea vizuri. Ninaamini Mungu amekuponya. Kili uzima wako, tabaki mzima katika jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Naitwa Pastor Peter, mtumishi wa Mungu kwa ajili ya Kristo, kwa ajili ya wokovu wa watu wa Mungu. Amen.